Na inafunika yale mazuri. Haleluya! Na vile Mungu ameunda vizuri ni kama vile ameunda system ya binadamu. Haleluya! Kila mmoja wetu anafanya kula, na usipokula si utakufa tu. Na tunakula chakula cha aina nyingi, na kila mmoja hutamani chakula kitamu. Haleluya!
Ndugu wetu pia ni mtu wa maombi. Kitaka mtu wa maombi, ndugu anapenda maombi ya kufunga na kufungua na anapeleka kanisa mbele. Kwa hivyo lete kulia pamoja na kushoto, washikamane pale katikati, tumpigie Yesu makofi mazuri anapokuja. Karibu sana.
Okay, kanisa la Bwana, hamujambo. Praise the Lord. Haleluya. Haya, leo mimi nimekuja kwenu, nimebeba salamu nyingi kutoka Karai. Pokeeni salamu za Karai. Praise the Lord. Pia ningeomba mnipe mapema salamu pia niwapelekee. Mmenipatia? God bless you. Ni kwa sababu ya wageni, mimi ni Pastor King'ara, nahubiri kama nimeokoka, pia napenda Yesu. Haleluya. Jambo lingine, pastor wenu ni rafiki wangu wa zamani, zamani, kisema zamani, zamani. Haleluya. Kisema zamani ni zamani, kwa sababu pastor wenu alikuwa ananisika ugeni nikiwa kijana sijaoa, na mimi sasa ni mzee. Haleluya. Kwa hivyo nikisema zamani ni zamani. Haleluya. Rafiki wangu wa karibu sana. Hata kwetu nyumbani ninakaakaa na mwalika kwa kwetu, anatuletea ujumbe, tunafurahia. Haleluya. Hata masiku ya katikati tunamwalikaga, anakuja anatuletea ujumbe, tunafarijiwa, tunasonga songa mbele. Haleluya. Huyu tunampenda sana kwetu, tunampenda sana kwetu. Mtu mchungaji wenu ni wa dhamana kwetu, akiingia watu wanasimama, wanajua kwa kweli Mungu ametumana. Haleluya, ametumana na wanakaa wakitegatega kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo niko mikononi mwa mchungaji wenu ambaye ni rafiki wenu. Pia nashukuru sana kwa mjengo vile mnang'ang'ana hapa, kazi nzuri sana. Haleluya. God bless you. Najua mambo kama haya hata Mungu wa mbinguni anafurahia akiona vile mnashughulikia madhabahu, hata yeye mwenyewe anafurahia, na jambo hilo linafanya pia Mungu mwenyewe aweze kuwashughulikia vizuri. Haleluya. Okay, nitaingia sasa kwa neno ili tuweze kusaidiana, kwa sababu nimekuja kwenu siku ya leo na ningetamani tuogaongee vizuri yale ambayo Mungu ameigiza kwa moyo wangu, na nitaendelea kubarikiwa na muumba wetu. Haleluya. Siku hii ya leo, mada yake ya ujumbe wa siku ya leo ni kukumbuka mazuri ambayo Mungu amewatendea. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunatendewa, lakini tunatendewa kama tumesahau tumetendewa. Haleluya. Mungu akitendea, ametutendea.
Na ile jambo ndio tutashughulikia siku hii ya leo. Wale ambao ni wasomaji, tutaona kitabu cha kwanza cha Psalms, Zaburi 103 verse 2. Wapo wasomaji wa kanisa hili wenye karama ya kusoma? Wapi wasomaji? Ako hapo? Yasimame basi na achukue hiki kipaza sauti atusomee Zaburi 103 verse 2 only.
Hebu tusome 103
103 verse 2 only.
Verse 2. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkĩte.
Come again.
Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga.
Bas, hapo ni sawa. Sasa utaenda Second Kings chapter 8 verse 1 to 6. Hiyo pole pole nitakwambia mahali utasomea. Second Kings chapter 8 verse 1 up to 6. Haya. Kwanza turudi, hapana, si sahihi. Tutasoma baadaye. Okay. Tumearifiwa vizuri sana. Roho yangu msifu Bwana. Haleluya. Tunapomsifu Bwana, tunaleta roho zetu karibu sana na Muumba wetu. Haleluya. Jambo la pili, tunapokumbuka. Haleluya. Na unajua wakati mwingi, sijui mwanadamu Biblia ameomba namna gani, kwa wakati mwingi hatukumbuki yale ambayo ni mazuri, hasa tunapopitia kwa changamoto kadhaa wa kadhaa. Ile changamoto, yale mambo ambayo sio mazuri, hututeka mateka na inafunika yale mazuri. Haleluya. Na vile Mungu ameunda vizuri, ni kama vile ameunda system ya binadamu. Haleluya. Kila mmoja wetu anafanya kula, na usipokula si utakufa tu. Na tunakula chakula cha aina nyingi, na kila mmoja hutamani chakula kitamu. Haleluya. Mungu mwenyewe na hekima yake ameweka system ndani ya binadamu ambayo hii system ukikula chakula inachukua kile kizuri, kile kizuri, kile kizuri inajiwekea kwa hakiba. Haleluya. Mwili una banki yake ya kuweka kile kizuri kimetokana na kile umekula. Haleluya. Ikiwa hii system ikimalizia ina switch, inasema kingine kimesalia, hiyo ni uchafu. Haleluya. Ule uchafu tunakimbia choo. Haleluya. Kwa sababu sasa kile chakula imetenganishwa, ndio umekula chakula, ile system imetenganisha kile kizuri na kile ambacho hakina maana ya kusaidia mwili. Haleluya. Hayo ni maubaji ya Mungu. Na usipokula huwezi enda mbali. Haleluya. Pia ukikula usiende choo, huwezi ongeza ingine. Haleluya. Pia huwezi jenga choo hapa na kitchen hapa. Inawezekana? Hii room ni ya kitchen, neighbor yake ni choo. Inawezekana?
Kwa sababu baada ya kula ile system inatenganisha ule uchafu na kile kizuri. Haleluya! Ndivyo ilivyo roho ya binadamu. Maisha haya tunayoishi yamechanganyika mambo mazuri na mabaya. Haleluya! Hakuna utakayopitia kwa mazuri peke yake au mabaya peke yake. Every day kuna mazuri, kuna mabaya. Haleluya! Inabidi sasa mtu wa Mungu aombe Mungu, haleluya, apeanaye kwa ukarimu, akupe ile roho, ile system ya kuchagua yale mazuri kati ya mabaya. Haleluya! Ili uweze ile mazuri ukiyachukua uweke akiba ya roho yako, yatakusaidia sasa kupata nguvu za kuendelea. Haleluya! Unajua mwili huu usipokula chakula unaweza endelea hata siku 7 bila kula, na ile akiba, ile system ikinoti ya kwamba hukuli, inakupima pima kidogo tu, inapea mwili nguvu zake toka kwa akiba. Huwezi kufa haraka. Hata usipokula huwezi kufa haraka, kwa sababu ndani ya mwili kuna akiba imewekwa, inaashiria polepole kulingana na vile maisha inaendelea. Haleluya! Na ndivyo ilivyo hata binadamu. Sisi wa Kristo yatubidi tuombe Muumba atupatie ile system ya kuchukua yale mazuri Mungu ametutendea kila siku. Haleluya! Na tuyaweke kwa akiba yetu ili tupate nguvu za kumkaribia Bwana. Najua kujenga imani yako, imani hujengwa na kule kukumbuka mambo yale mazuri Mungu ameshatenda. Haleluya! Ile system inainua imani yako, unamkaribia Mungu sana, unatoa ushuhuda ulio hai. Kwa nini? Kwa sababu unajua ya kwamba yule Mungu alinitendea jana, hata leo ana nguvu ya kutenda zaidi. Haleluya! Usipokumbuka hayo, utakuwa kila wakati wa beginner. Mambo yakitukia mbele yako mazito, au jikute maisha imebadilika, umejikuta nyikani, basi ile akiba, kama hakuna akiba utaangamia. Hapa unaonaga Wakristo wengine wanakwama njiani kwa kutokuwa na ile akiba. Haleluya! Omba Mungu, hata kama ni kifo kitaingia kwako. Haleluya! Tafuta mazuri, hata kama unalia, umeachwa na mke wako, umeachwa na bwana yako, umeachwa na mtoto wako, tafuta mazuri ulie na utafuta mazuri Mungu ametenda. Haleluya! Usibaki bure kila wakati. Maisha haya ina changamoto zake, ina changamoto, ina changamoto. Haleluya! Lakini njia moja kushinda changamoto ni kule kukumbuka mambo mazuri ambayo Mungu amekutendea. Haleluya! Na Daudi ni hesabu nzuri sana. David alipokuwa ameenda kuangalia ndugu zake, akakuta pia sasa wameingia kwa uwanja wa vita, akakimbia kutazama kinaendelea, na alipoangalia akaona jeshi limetoroka, naye Daudi hakutoroka, akasimama akasikiliza kwa makini yale maneno yanarusharushwa na adui. Mara moja akakumbuka kuna wakati alikuwa anachunga kondoo za baba yake, na simba akamtokea, Na Mungu akamsaidia kuigonga akaiweza. Akakumbuka hayo. Haleluya.
Amen.
Akasema sasa huyu ni nani alete aibu kanisa la Bwana? Huyu naye ni nani? Sasa ule ujasiri unainuka. Kwa nini? Amekumbuka jambo Mungu amemtendea akiwa peke yake. Haleluya. Sasa anakuwa na ujasiri sana wa kusimama imara. Hapana, hatuwezi toroka sasa. Hapana, Mungu yule anamjua, ana uwezo hata kushinda adui. Haleluya.
Amen.
Tutashinda adui kwa ile hakiba ya yale Mungu amemtendea.
Amen.
Kama hakuna hakiba, adui akiinuka tutatoroka. Haleluya.
Amen.
Lazima tuombe Mungu atupe system ya kuchagua mambo mazuri. Haleluya. Jambo lingine, unaposhindwa kuona mambo mazuri, kile kinafuata ni shida. For example, ndugu yako amekukwaza. Haya maisha, unajua mambo mawili. Makosa si dhambi. Makosa si dhambi. Mtu yeyote atakosa. Makosa si dhambi. Haleluya.
Amen.
Jambo moja. Jambo lingine, anga si dhambi. Kukasirika namna hii sio dhambi. Anga si dhambi. Na pia makosa si dhambi. Sisi tumekaa hapa hivi, tumetoka boma tofauti. Inawezekana nikukanyage nikipita, nikukosee. Haleluya.
Amen.
Na mimi mwenyewe hata sijui nimekosea, na wewe ukasirike. Ukasirika ni sawa, hiyo ni hali ya binadamu. Ukasirika si shida, hata Mungu mwenyewe ukasirika. Haleluya. Sasa shida ni ukasirike na ukae na ile hasira uisukume sukume. Usipoondoa hiyo uchafu, unajua kuondoa uchafu, yale mambo ambayo imetendewa kwa siku hiyo, yale mazuri yachukue, yale mabaya ya fresh yaondoe.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio siri. Every day yale mazuri imetendeka, chagua yale mazuri, yale mabaya ambayo haikufaidi fresh, huo ni uchafu, ondoa kwa roho yako. Haleluya. Usipoondoa kwa roho yako, ile hasira itaanza kujijenga na kuanza kuharibu roho yako. Kwa nini? Imekaakaa sana, ni uchafu. Umeruhusu ule uchafu ukaekae ndani ya tumbo yako. Haleluya. Usipoenda haja ukaekae ufikirie namna hiyo, utaki kwenda haja, itaharibu tumbo yako. Si namna hiyo. Na wewe pia ukikaakaa na ile aga na ile hasira uifukafukirie, itaharibu roho yako. Haleluya. Ikiharibu roho yako ndio ita advance. Haikuwa shida, sasa itakuwa shida kwa sababu imechelewa kuiondoa. Haleluya.
Amen.
Na ikishelewa sasa inageuka inakuwa bitterness. Haleluya.
Amen.
Ikimashua inakuwa bitterness. Hiyo ni roho ingine imeenda sasa. Sasa imeanza kuharibu roho yako bure. Ndugu ameukanyaga, hata hajui ameukanyaga. Nawe unaanza kujiumiza tena. Pale wengine wanaumia, nimekanyagwa. Na upande wako pia umekanyagia ile hasira, usitaki uiondoe.
Unataka tu usalie mahali pale, haleluya, zinaleta shida ingine, bitterness. Ikiingia hapo inaanza kuharibu roho hata mwili. Haleluya.
Amen.
Sasa imeanza kuleta shida. Na kwa kanisa nikuambie vizuri, haitawezekana ati mkae kama mashini, hapana, kama malaika, hapana.
Kama malaika.
Makosa itatokea,
Mm.
makosa itatokea, lakini shida ile makosa ikitokea, nitafanya nini? Nitayashughulikia kwa njia gani? Haleluya!
Amen.
Lazima niwe roho safi. Kama ni mama mwenzangu, kumsamehe na kuondokea. Haleluya! Msamehe uondoke hapo. Haleluya!
Amen.
You flash kile ambacho si kizuri kiondoe kwa roho yako. Na Yesu akasema usikubali jua ifike mwisho ukiwa na hasira. Haleluya!
Mm.
Sio hiyo ni neno, sio ni neno. Ukikuruhusu namna hiyo itamashiwa tena. Ukikosa tena kuondoa, ikiwa ile stage ya bitterness inamashiwa tena, inaingia kwa stress. Sasa stress unaanza sasa kukwama, kaa nyumbani,
Mm.
hutaki sasa watu. Sasa roho yako sasa imeenda mbali na watu, unataka kukaa peke yako, utakaa nyumbani. Kwa nini huwezi ushirika? Usemi, unakumbuka ni ndugu fulani, unakumbuka dada fulani, unakumbuka ni pastor alikupatia nidhamu, na unaona ya kwamba haiko hivyo inafaa. Haleluya!
Amen.
Sasa unakaa nyumbani, unakatalia nyumbani, hiyo ni stress.
Mm.
Sipende kupenya penya, kupenya penya.
Mm.
Ukiona ukaa nyumbani, huendi ushirika, huendi kanisa, una shida, na ile shida itaumiza roho na mwili.
Mm.
Stage 3 inaumiza roho na mwili. Haleluya!
Amen.
Stress haishughuliki tu mambo tu ya kiroho, hata ya maisha inashughulikia.
Mm.
Unaweza kuharibu maisha yako mwenyewe, unaweza kujiingiza kwa magonjwa ambayo unaweza kuzuia. Haleluya!
Amen.
Pia ulikosa kosa kidogo, umekatalia, umefugilia, hutaki kuashiria. Haleluya!
Mm.
Itakuharibu. Ashiria twende safari. Ikai uguo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ashiria uchafu. Twende juu, twende mbinguni.
Mm.
Unajua jambo lingine, pia ukikatalia pale kwa stress, ukatalia hapo tena inaruka kwa depression. Ikiingia kwa depression, hata sasa kifo weza kupiga signal. Haleluya.
Amen.
Si kifo cha kiroho, ya kiroho na ya mwili zinabebana. Haleluya.
Amen.
Depression zinabebana. Hii ni ya mwili, hii ni ya kiroho.
Mm.
Na ni nini hiyo? Si ni aga tu.
Mm.
Na makosa ni ya binadamu. Error is to human.
Mm.
Hakuna malaika hapa. Hata yeye mchungaji na kukosea. Na kama uko tayari kuashiria, wewe ndio utakufa, unaisha nikihubiri. Akere guo, bodi yake hujia. Wewe kuidia toho. Na wewe ndiye kihujia. Ngiarogocwo muno.
Amen.
Depression. Kitu kile nini kitu kizuri? Ũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ kũhoya Ngai. Omba Mungu akupe system ya kuchagua yale mazuri. Hata leo ukija kanisani, tafuta yale mazuri yametendeka siku hiyo, yabebe kwa roho yako.
Haleluya.
Amen.
Wachana na ile mambo ya kwenye uchafu uchafu. Sijui mama fulani amevaa sijui nini, baba fulani hata roho yake haikuwa kama imepigwa pasi. Hiyo ni uchafu. Haleluya. Hiyo nani hii? Hakuwa na adabu ya madhabahu. Hiyo ni uchafu. Ukija kanisani, chagua yale mazuri ambayo itafaidi roho yako, ambayo utaweka akiba ya kusaidia kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mambo mengine ya bure bure, kutegemea na kufanya nini, mambo ambayo si ya faida, yaondokee haraka sana. Haleluya.
Amen.
Yale mazuri ndiyo faida yetu, na yale mazuri pia inatufanya tumkaribie Mungu sana.
Amen.
Tunapomuinua Bwana, tunamuinua ni kwa sababu ametenda. Haleluya.
Amen.
Na wakati tunaposema ametenda, tukitaja taja yale ametutendea, anafai zaidi. Mungu ni asante, umenitendea hii, umenitendea hii. Unapokumbuka yale umetendewa na Mungu mazuri, inampa deni ya kukutendea mema zaidi. Usipokumbuka yale umetendewa na Mungu, basi unafukafuka milango yako ya baraka kutendewa zaidi. Haleluya. Tusome kitabu cha Second Kings chapter 8 verse 1 up to 6.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alifufulia mwanawe akasema, ondoka uende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakatoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuwa juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote alivyonifanya Elisha. Kawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke alimfufulia mwanawe. Alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. 6. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato ya yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Haleluya. Huyu ni mwanamke ambaye tunamuona katika chapter 4. Yule mwanamke ambaye ni wa Shunemu aliyemshika ugeni mtu wa Mungu Prophet Elisha. Haleluya. Alipoona huyu mtu wa Mungu anahitaji, akamshika ugeni kwake, akamjengea kanyumba, akakaa kwake, anamlisha vizuri, akamhudumia vizuri kwa gharama kubwa. Haleluya. Na ukisoma soma hapo unakuta yule mama hakuwa na mtoto, na baada ya ile huduma kubwa ya kutumikia mtu wa Mungu, Elisha akamuuliza Gehazi, huyu mwanamke amemtendea mambo mema, tumtendee nini? Haleluya. Akaitwa, akaulizwa, akasema mimi sina jambo, huduma yangu hii si siku ya kuuza, sikuwa nausia mtu wa Mungu huduma yangu, mimi sitaki malipo yeyote. Haleluya.
Sitaki malipo, nilikuwa tu ni kazi ya volunteers na nimetosheka na ule utumishi. Haleluya!
Amen.
Lakini mtu wa Mungu akawa na himizo, Gehazi, tufanyie nini huyu mama? Gehazi akachunguza akajua kwamba mama hana mtoto. Hapo ndipo mtu wa Mungu alipomwita mwanamke akamuombea, akamwekea mikono, akapata mtoto kijana. Haleluya!
Amen.
Baada ya miaka kadhaa, pia shetani akaingilia yule kijana akafa. Haleluya!
Amen.
Yule mama pia akakimbia kwa mtu wa Mungu akamwelezea yametokea. Naye mtu wa Mungu akakimbia akawekea mikono yake juu ya yule kijana akafufuka tena. Haleluya!
Amen.
Naomba ikaendelea namna hiyo. Sasa hapa tumesoma mama amekimbilia nchi ya ugeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna signal ya njaa inakuja, na mtu wa Mungu akamwambia enenda, kwa sababu hapa Israeli kutakuwa na njaa miaka 7. Mama akaondoka na kaenda akakaa vizuri na jamii yake miaka 7. Aliporudi akakuta kumbe nyumba yake, shamba lake limenyakuliwa na mikora. Haleluya! Aliporudi alikuta shamba lake na nyumba yake imenyakuliwa. Sasa kuna ubokali, hawezi ingia kwa gate, zote zimebebwa na adui. Mama akachanganyikiwa, akasema, nifanye nini sasa? Nifanye nini? Mama akakimbia kwa mfalme. Wafalme wa siku hizo ndio walikuwa hakimu, mahakimu. Haleluya!
Amen.
Sasa akamkimbilia hakimu, mfalme akitafuta msaada. Alipokuwa naenda, kumbe Mungu amekumbuka yale mema aliyomtendea mtu wake. Haleluya!
Amen.
Wakati unapomtendea Mungu, Mungu anakumbuka. Na huko mbinguni kuna nakala za matendo ambazo ni matendo mema. Haleluya!
Amen.
Kumbe wakati alikuwa anamuuliza mtu wa Mungu, kumbe Mungu alikuwa anahesabu na akaweka lile jambo kwa akiba. Alipokwenda kutafuta msaada, hiyo tumesoma ya kwamba naye Mungu akainua roho ya ufalme, akataka kufahamu vizuri mambo ambayo mtu wa Mungu Elisha ameyatenda. Sasa akapitia kwa mtumishi wake Gehazi, akamuita, akaanza kumuuliza, na huyu mtumishi wako ni mambo magani makubwa ametenda? Mara moja Roho wa Mungu akaingia ndani ya roho ya Gehazi, akatangulia kuhadithia mfalme mambo ya yule mama Mshunami. Kuna mama alikuwa mtoto wake amekufa, mtumishi wa Mungu akamuombea akafufuka. Walivyokuwa wanaongea naye mama pia ameingia kwa reception. Sasa anaandikisha ili aweze kupatia ruhusa amwone mfalme. Ako pale nje reception. Haya, akiwa pale nje naye mfalme wanaongea na Gehazi. Mara Gehazi akageuka akaona yule mama. Oh, mfalme, wacha wacha. Yule mama ndiyo yule. Yule mama ndiye yule. Na yule kijana ndiye yule alifufuka. Mfalme akamwambia kuja kwanza, kuja kuja kuja. Akaruka watu wengine. Kwa mfalme akakuja. Akamhoja hoji yote yaliyotendeka. Naye mama hakuja kitu. Akamuelezea yote. Sasa unataka uko umekuja kutafuta nini?
Akamwambia, nimeandikisha shida yako ni hii na hii. Tumesema ya kwamba alikuwa akida wake moja, akamwambia nenda uhakikishe ya kwamba huyu mama amepata haki yake. Haya, kwa nini? Mungu alikumbuka yale mambo mazuri huyu mama alitendea mtu wake. Haleluya!
Amen.
Katika kanisa la Bwana tuna mchungaji. Haleluya! Tuguo tuko tena mhunjia. Unajua kanisa, jengo hili umejenga ni nzuri sana, lakini hili jengo likikosa mkuhani itakuwa ni bure. Kweli si logo?
Kweli kweli.
Ni kweli. Jengo ni nzuri sana, mmejenga mjengo wa kisasa, lakini hili jengo likikosa kuhani litakuwa ni bure. Haleluya! Na kwa hivyo kama kanisa litaendelea, kama utakumbukwa na Mungu, ni kusimama na mtu wa Mungu. Haleluya! Wakati mtu wa Mungu anahitaji, ni vyema kusimama na mtu wa Mungu. Na wakati unafanya hivyo, ni wewe unajiwekea akiba. Unajua Mungu mwenyewe, hata yeye mwenyewe anakumbuka matendo yetu mazuri tunayoyatenda. Haleluya! Kwa upande mwingine anatuambia, mkumbukeni roho yangu, kumbuka, msifu Bwana na ukumbuke yale mema amekutendea katika Zaburi. Haleluya! Roho yangu usisahau, kumbuka yale mema Mungu amekutendea. Upande mwingine pia naye Mungu anatungojea na anatufuatafuata akiangalia yale mazuri tumemtendea. Haleluya! Yale mazuri mojawapo ni kusimama na mtu wa Mungu. Haleluya! Wakati mwingi tunaposukuma kazi ya kanisa na mambo ya kanisa, nimekuta kugundua ya kwamba tunabebwa na kazi nyingi za kanisa, na wakati mwingi mchungaji anasahulika. Haleluya! Wakati mwingi anasahulika. Mahali nimepitapitia nimekuta wakati mwingi anasahulika. Unakuta tumebeba, tumeweka jengo kubwa la milioni kadhaa, lakini mchungaji amebaki nyuma sana. Haleluya! Anabaki nyuma sana. Haleluya! Na jambo hilo si nzuri, kwa sababu jengo na mchungaji nani mkubwa? Mutija atumia mwathani, atumia mwathani muhunjia na kanitha, building ya kanitha no munene, no wa bata muno. Unajua kuhani leo nimeona amesimama hapa nje, ni hapa ni nje tu, amesimama hapa nje na akamwambia leteni mavuno hapa, na mkaleta. Kweli si logo?
Kweli.
Si ni kweli? Kwa sababu nini? Pahala mchungaji amesimama, madhabahu yako pale. Haleluya! Mahali mchungaji amesimama, madhabahu yako hapo. Na siri kubwa, watu wa Mungu, siri kubwa ni kusimama na kuhani, kwa sababu kuhani ndiye huzaa mambo mengine. Haleluya!
Amen.
Mchungaji mkimuinua, atamwekelea kwa ile furaha, aikuwekelea mikono, utapanuka. Nyinyi mashuhuda, nyinyi mashuhuda. Haleluya!
Amen.
Ukinikuja uniinue, usimame pamoja nami, nami nikuwekelee mikono. Unajua nguvu zetu siko hapa mikononi hii. Haleluya! Tuhetwo hinya tuthe moko maya.
Ndakũrathima Nyambura agakwĩra gũra kĩngĩ kĩngĩ, ũkagũra kĩngĩ.
Amen.
Haleluya. Ĩtandũ ũguo gũthiaga. Ndoiga gwakwĩra nduka ĩtuĩke husera, ĩgatuĩka tuĩka husera. Tunakulia hiyo. Haleluya. Na iwe ũkenda wega rĩ, jifunze kusimama na mchungaji, na sio kusimama tu kama hutaki, ni kuingia na kusimama kama Mshunami. Haleluya. Ukusimama ni kusimama. Haleluya.
Audio.